Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo ya ushindani katika swala zima la kazi hapa Tanzania. Ni kwamba hapa Bongo bwana kumekuwa na ushindani wa hali ya juu kwenye masuala ya kazi, na hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia kwa sasa. Ni kwamba NANDY ameachia ngoma ina siku 5, ina views milioni 2.3, na hii ni ngoma ambayo amefanya na Alikiba, ni remix ya wimbo wake wa Da. So official music inafanya vizuri sana. Diamond naye pia ameachia ngoma yake ya Mapozi ambayo ameshirikiana na Mr Blue pamoja na Jay Melody, ambapo humo ndani naye pia katika Mapozi ngoma yake bwana ina siku moja ikiwa na views 360,000. Sasa nyimbo ya NANDY iko trending namba 1 huko YouTube, na nyimbo ya Mr Blue na nyimbo ya Diamond, Mr Blue na Jay Melody iko on trending namba 2. Na ni kitu ambacho watu wengi sana labda hawakutarajia kwamba itakuwa hivi, kwa sababu watu walidhania kwamba Diamond alivyoachia tu hii video basi automatically ni kwamba Platnumz bwana atadondoka namba 1 haraka mno, lakini mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tunadhania au vile ambavyo tulikuwa tunafikiria au kutarajia. Ni kwamba katika upande wa music ni kwamba ngoma ya NANDY bwana bado inakimbiza namba 1 mpaka sasa hivi. Ngoma ya Diamond Platnumz iko namba 2 on trending, na ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba bwana, hii sio kawaida kabisa. Kwa kawaida ni kwamba Mondi akiachiaga video ndani ya siku moja au mbili inaenda namba 1 trending, lakini sasa hivi NANDY ameonyesha ubabe. Sasa wadau huko mitandaoni bwana wanasema kwamba kuna page hapa wamekuja wamepost wakasema kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa, mbona hatufiki namba 1 huko YouTube au YouTube imeharibika, maana sio kawaida ya Diamond kabisa. Umeona? Kwa hiyo mashabiki wa Diamond Platnumz hawaamini wanachokiona. Sasa hapa kuna wadau pia wanakuambia kwamba na sio hivi tu, ni kwamba HARMONIZE naye pia akiachia ngoma yake ya Made It itaenda kukaa namba 1, NANDY namba 2, Diamond hatofika namba 1, atabakia huko huko 2 au 3. Kwa hiyo hivyo ndivyo wadau wanavyosema. Na of course watu wengi sana sasa hivi pia wanasubiria ngoma ya HARMONIZE kwa sababu audio ishatoka, watu wanasubiria video waone je itaperform vipi huko YouTube. Ni kwamba na yenyewe nao pia itafika namba 1 au itaishia namba 2 au namba 3, kwa sababu NANDY sasa hivi ndiye mtu ambaye anafanya poa zaidi kwenye upande wa music video trending, ni kwamba NANDY anakimbiza. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.